Plan ambayo tulikuwa nao ndani ya siku mbili. Tuliangalia makosa ambayo tulifanya kwa ile mechi, tukajaribu kucorrect some individual na collective, then tukaangalia tuna game ambayo ni ngumu tena, kwa sababu tuko nyumbani, tunahitaji matokeo. Tuliandaa vijana na kuambia kwamba timu bora haiwezi kupoteza mara mbili, so we need to concentrate kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Tunakuja kucheza na timu ambayo pia ilitoka kupoteza, kwa hiyo naamini kabisa itakuja kwenye high concentration, itakuwa mwanzo wa minutes mpaka mwisho watakuwa kwenye high temper ya kutupush ili kuona kwamba tukifanya makosa waweze kuyatumia. Lakini nipongeze vijana kwa strategy plan ambayo tulikuwa nayo, walicome na kujua kwamba ndani ya dakika 20 tulikuwa tunahitaji tufanye kitu, na kweli ndani ya dakika 20 tulikuwa na dakika 16 tu tukawa tumepata goli, na baada ya hapo tuli lose concentration kidogo, then wenyewe waka concede ile goli, waka equalize ile goli. So tulivyorudi second half nao tulibadili, tukaona kwamba hivi nao sasa wali change style ya kucheza, nao walikuwa wana possess kupita katikati. Sasa tukawa tumeblock kwenye eneo la katikati, kwa hiyo tukaona sasa watatumia long ball, na ndio maana wakaongeza striker zaidi ya watatu mbele, kwa maana Kiombo, somebody walikuwa kwenye hizo position, tukajua kabisa sasa nao mipira yote itakuwa kwenye box letu. Kwa hiyo tujiangalie kwenye line mbili, kwa maana defensive na midfield, kuwepo na ile high ball kwenye second ball tuwepo, ili tuweze kufanya transition. Tulifaulu hicho na transition mbili zimetupa goli mbili, na tungeweza kuwa zaidi ya hizo, kwa maana tumefanya transition nne, tungeweza kupata zaidi ya goli nne. So ni wapongeze vijana kwa kile ambacho walinisikiliza na kunielewa, kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukai manage game kwenye hivi vipindi viwili. Tunashukuru kwa matokeo ambayo tumepata. Kikubwa ni kutrain, kuandaa kila kwenye zile block zote tatu, kwa maana ya defensive, midfield, kuweka combination ili kuweza kufika. Kama tunaweza kufaulu kufika mbele, basi kinachobaki ni mchezaji mwenyewe kuwa kwenye maeneo sahihi na kutulia na kufanya finish. Ndicho kitu ambacho tuna encourage vijana na kuwa nacho hicho kitakuwa bora kwao na kuwa bora kwenye timu ili kuweza kupata matokeo. Cha kwanza kwa Zabona nilikaa naye wakati Edwin anaondoka, nikamwambia hivi, nao ulikuwa na partnership nzuri na Edwin, nao Edwin hayupo. Edwin alikuwa better kwenye hii team. Nao ni wakati wako wewe sasa kutafuta nafasi ambayo mwenzako aliipata na akaenda huko ambapo alikwenda. So hata leo Zabona asingekuwa kwenye timu kwa sababu alikuwa na red card. So baada ya kupata taarifa kwamba ile yellow imefutwa na kwa maana atatumika, nilijaribu kukaa naye chini na kumweleza hivi, nao game iko kwako, kwa maana sasa urudi kwenye psychology na kujua nini ambacho unataka kufanya. Nikampa maelekezo kwa staili ambayo Singida wanacheza, that's why tutakutumia wewe kwenye upande wako, na tunaweza tukawa ni mtu ambaye unatusababishia tushinde au wewe mwenyewe ukafunga. Kwa hiyo nafurahi kwamba alinisikiliza na timu ilinisikiliza kujua kwamba plani yetu ilikuwa kwa upande ule, tukaweza kuitumia vizuri na kuweza kupata matokeo.
Matches. So for me, I always said it that we started very late to prepare the team to make it fit. But there's a lot of positive things that I see. When the score was 1-1, we were creating chances. We lost concentration. We make individual mistake, we conceded, and then the opponents got confidence. These are just mistakes. It happens. It's footballers. But the same players used to do good things, and I believe that the same players will still do very good things. We just put all our energy in the next game, next league match. There's a cup game, FA, there is Tabora, later there is Azam. We'll just prepare in training and then everything will come right. It's obviously it's in the middle of the season.
Yes.
Whenever you lose 6, 8 players, there will always be a drop of performance. But training will fix it and then the team will come stronger again.
Mwenyezi Mungu yeye ndio muumbaji wa mbingu na nchi. Alafu sisi ni binadamu. Mwalimu wangu aliniita akanielekeza, alionielekeza ndio nikaenda kuyafanya na namshukuru sana. Mimi mwenyewe kwanza kuna kitu nafanya mazoezi ya mimi kama mimi nafanya mazoezi ya mwalimu na namsikiliza mwalimu. Nacheza kwa maelekezo ya mwalimu. Sichezi kujifurahisha.
Unaona.
Toka nimejiunga hapa toka mwaka jana, before hata sijapata ajali, nilikuwa tayari nishatengeneza nafasi nyingi sana, nishatengeneza Mbangula nafasi kama tatu. Nusu msimu nikapata ajali, nimerudi kwa sababu ni muda mrefu niko nao na tunafanya mazoezi pamoja, tunaelewana. Kwa sasa matokeo ni mazuri kwa sababu kwa mwalimu aliyokuwepo alikuwa mzuri na mwalimu aliyokuwepo akaondoka alikuwa mzuri. Na huyu alikuja kaja na uzuri wake na sisi tunafuata yale mazuri. Yale mabaya anatuelekeza tunayarekebisha.
Tutafika, tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi kwa huu msimu nikipata goli 7, 9 namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mpaka sasa mangapi?
Na goli 3.
Niseme kwamba ni kwa sababu ya wachezaji walioondoka, kwa sababu maamuzi ambayo tuliyafanya yalifanyika kwa kuangalia pia athari za kiufundi. Tulijiridhisha kwamba wakiondoka wachezaji fulani hatutaathirika kiufundi. Ndio tunasikitika tumepoteza mchezo wa leo na ni mchezo wa kwanza katika raundi ya pili. Tulitarajia tungeanza vizuri, lakini kutokana na mazingira ya mchezo kabla hata ya mechi tuliona kabisa kushinda leo ingekuwa ni maajabu. Yaani kama ingetokea Singida tungeshinda mechi ya leo ingekuwa ni maajabu kweli kweli ya soka, kwa sababu tumesafiri kutoka Bukoba kuja Mbeya kwa basi hili hapa tumekuja nalo, ni safari ndefu kweli kweli. Tulifanya mpango tupate usafiri wa ndege, lakini tukashindikana kutokana na logistics, tukosa flight, tukalazimika kutumia basi kusafiri. Unaweza ukaona tumetoka kucheza mechi tarehe 12, mechi ngumu dhidi ya Kagera Sugar, tunakuja kucheza na Prisons. Jela shughuli yao inajulikana, ndio kilichofanyika hapa. Kwa hiyo tumepoteza kihalali, kimchezo tumepoteza kihalali, lakini mazingira ya mchezo kwa upande wetu yalikuwa yanatubana zaidi kutokuweza kupata matokeo. Yapo ambayo tumejifunza kupitia hayo na tunaamini next time ikitokea mazingira kama haya tutahakikisha tunajipanga vizuri zaidi.
Mnaiona wapi Singida kwa namna mnavyoanza raundi ya pili?
Bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Tuna mechi 14 bado zimebaki za kucheza. Ni mechi nyingi sana ambazo zinaweza zikaamua chochote. Mechi 14 za kumalizia ligi, lakini pia zitakuwa ngumu kwa sababu ligi sasa hivi kila timu inajitutumua. Wakati watu wanaisikitikia Singida, waangalie timu ambazo ziko mkiani na bado zinaendelea kuchapika. Sio kama Singida ina hali mbaya, tumepoteza mchezo lakini hatujapoteza vita. Vita bado inaendelea, mapambano yanaendelea na insha Allah sisi yani kama Ivory Coast vile kwenye Afrika. Hatuwezi kuwa wanyonge. Yani kama ulitegemea mtakuja hapa mtakuta Masanza mnyonge, sio kweli. Sisi ni kama Ivory Coast, tunakuwa best loser. Mdogo mdogo utashangaa tumemaliza katika nafasi ya tatu, ikiwezekana hata ya nne, na kwa sababu tunataka tucheze kimataifa, inshallah tutacheza tena.
Plani ambayo tulikuwa nao ndani ya siku mbili. Tuliangalia makosa ambayo tulifanya kwa ile mechi, tukajaribu kucorrect some individual na collective, then tukaangalia tuna game ambayo ni ngumu tena kwa sababu tuko nyumbani, tunahitaji matokeo. Tuliandaa vijana na kuambia kwamba timu bora haiwezi kupoteza mara mbili, so we need to concentrate kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Tunakuja kucheza na timu ambayo pia ilitoka kupoteza, kwa hiyo naamini kabisa itakuja kwenye high concentration, itakuwa mwanzo wa minutes mpaka mwisho watakuwa kwenye high temper ya kutupush ili kuona kwamba tukifanya makosa waweze kuyatumia. Lakini nipongeze vijana kwa strategy plan ambayo tulikuwa nayo, walikam na kujua kwamba ndani ya dakika 20 tulikuwa tunahitaji tufanye kitu, na kweli ndani ya dakika 20 tulikuwa na dakika 16 tu tukawa tumepata goli, na baada ya hapo tuli lose concentration kidogo, then wenyewe waka concede ile goli, waka equalize ile goli. So tulivyorudi second half nao tulibadili, tukaona kwamba hivi nao sasa wali change style ya kucheza nao wali.